Ni changamoto gani ulikutana nayo? Acha mambo ya udereva na nini, yani huko tu unapoenda labda kwenye labda kununua chakula, kufanya yani huduma zile za kawaida za kibinadamu. Je, ni changamoto gani ambayo umeshawahi kukutana nayo ambayo unasema da, hii kali?
Katika huduma kama hizo ambazo za kutafuta chakula nini, sana sana ni lugha gongana. Lugha gongana ndio inaleta tabu.
Unaambiwa kunjani.
Unaambiwa kunja ndio hujui utajibu nini. Ushafahamu. Unaona, utasema uongee Kiingereza, utamkuta naye mwenyewe anaongea kilugha cha kwao. Sasa ndio inakuwa ni shida hiyo.
Okay. Sasa kama tukio likitokea kama hilo unakuwa unafanya nini?
Sasa hapo inakuwa ni ishara ya ububu tu hapo. Unamwelekeza kitu kiububu tu.
Kwa hiyo ukisema sasa nataka ugali na nyama, unamwambiaje kibubububu?
Bwana, mara ya kwanza nilivyoingia hapa ugali na nyama ilinisumbua sana. Mpaka kuja kuambua puff, ilinichanganya sana. Mimi najua puff ni sabuni ile. Lakini kuja kuambua puff chicken ndo kajua ugali kuku. Hapo ndo kidogo nikaanza kuwa nao sambamba yani.
Okay. Kwa sasa ukawa unaenda mwendo huo wa pap chicken tu.
Puff chicken, puff chicken mpaka sasa nimezoea sasa. Nimepata habari nyingine ya kujua kwamba ukitaka chakula hiki useme hivi, ukitaka hiki useme hivi. Tunaenda nao hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini changamoto kubwa Afrika Kusini unapokwenda, lugha ndio muhimu sana.
Karibu mpenzi mtazamaji kwenye channel yako ya KazikaziTV. Kipindi hewani ni Traveler Boda to Boda. Na ikuendeshea kipindi hichi naitwa Emzona Classic. Wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazi Kazi. Hili ni lile pindi ambalo nakukutanisha na wanaharakati watafutaji kutoka nchi tofauti tofauti, watu ambao wametoka nyumbani wameenda ughaibuni kutafuta maisha, au sio bwana? Ndio pindi letu hili. Kwa hiyo leo hii nimekutana na mmoja kati ya wasafiri. Huyu naweza nikasema ni mmoja kati ya matravela boda to boda. Yeye ni mtu ambaye anasafiri sana na gari, umeona bwana. Yeye ni mtu ambaye anaendesha watu. Yeye ni mtu ambaye anatoa huduma, umeona bwana, za basi. Kiongozi, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Lihaq Hussein Mwalimu, ni dereva basi ya Classic.
Oh, wewe ni dereva wa basi la Classic. Nataka nijue sasa trip zako au ulianza vipi swala la, yani ilikuwaje ukachagua kuwa dereva?
Nilichagua kazi ya udereva sababu kazi ya udereva iko ndani ya damu tangu kwa wazee wangu mpaka dakika hii ilipofikia, na mimi nikaamua kujiingiza katika kazi za udereva. Na kwa kweli nashukuru kazi hii ya udereva imeniweka mahala pazuri tu, na bado nimekuwa ndio professional yangu yani.
Wow, safi sana. Je, wewe sasa tumekutana hapa Afrika Kusini. Nataka nijue trip, yani trip yako ya kwanza kusafiri au umekabidhiwa chombo ile ilikuwa ni wapi na ilikuwa ni mwaka gani na ulikuwa unaendesha gari aina gani?
Mimi kazi ya udereva nilianza miaka 30 nyuma iliyopita, na gari yangu ya kwanza ilikuwa ni lori semi trailers ndio nilizoanzia. Kwa hiyo nilifanya nazo hizo zaidi ya miaka 15, na baadaye nikaamua kuchange, nikaingia kwenye mabasi, na zaidi sasa hivi niko kwenye mabasi, niko zaidi ya miaka 15.
Okay. Sasa mimi nataka unipe ile hatua kwa hatua jinsi gani umeweza kabla hujaingia kwenye mabasi ulikuwa labda una malengo gani na umetoka labda kwenye familia ya inatokea mkoa gani, yani unitiririkie hivyo.
Oh, sawa sawa. Mimi kwanza nimetokea katika mkoa wa Tanga katika nchi ya Tanzania, na nimeanza kazi ya udereva hii step by step. Manake nilianza kwenye maroli nikafanya kwa muda wa miaka hiyo 15 nilokuambia, lakini baadaye nikaona niachane na maroli niingie kazi ya kwenye mabasi, ili mradi niwe niko karibu ya kurudi nyumbani. Manake nilikuwa nikitoka na maroli nilikuwa napotea sana. Sasa nikaona bora nirudi kwenye mabasi ili niweze kuwa narudi nyumbani angalau kuona watoto. Na hii kazi kwa kweli ina changamoto nyingi sana. Unaona, yatakiwa uwe na uvumilivu wa hali ya juu. Maanake unakutana na mambo tofauti tofauti katika kila sehemu ambazo unazokwenda. Ushanifahamu hiyo? Kwa hiyo inatakiwa uwe na subra sana, uwe na maamuzi ya haraka, unaona, ili kuweza kufanya hii kazi yako iende vizuri. Unaona, haitakiwi kukurupuka.
Okay. Mimi nataka sasa uniambie, umesema ulikuwa ukisafiri ukienda mbali sana na nyumbani ukiwa unaendesha malori kipindi hicho. Je, ulikuwa unaenda nyumbani, unaenda mbali na nyumbani, ulikuwa unaenda nchi gani labda na ulikuwa unakaa kwa muda gani?
Kazi ya maroli nilikuwa nikiondoka ninaweza nikakaa hata miezi miwili mitatu katika safari za kwenda Kongo. Unaona, Rwanda, Burundi, unaona, yaani inachukua muda, wakati wa kwenda mpaka kurudi ni miezi miwili mitatu ndio unarudi nyumbani. Ushanifahamu?
Na kipindi hicho mama umemwacha nyumbani, mama watoto.
Mama watoto yuko nyumbani anasubiria. Unaona, sasa ikaja leta tabu kwamba mama anagomba kwamba bwana, wewe unapotoka unakwenda mbali sana, unaniacha peke yangu. Ndio maana nikaamua ku exchange kwamba niingie kwenye mabasi sasa, angalau niwe narudi nyumbani.
Kwa hiyo sasa ulipoingia kwenye mabasi mama naye akawa anasemaje?
Nilivyoingia kwenye mabasi mama alishukuru kwa kuona kwamba sasa ninapata muda japo hata wa wiki ninakuwa tayari nimesharudi nyumbani. Ushafahamu, kwa hiyo naye anaridhika sasa na ile hali.
Okay. Mimi nataka nijue sasa kwenye familia yako sasa, je, hii kazi imeweza kuingiza kile kipato ambacho ulikuwa unakihitaji? Je, kuna pesa kwenye udereva?
Kazi ya udereva ina pesa. Pindi wewe mwenyewe utakapojibalance tu na matumizi yako, ina pesa. Ikiwa ukiachana na mambo ya starehe za njiani na nini, ukijibana hivyo pesa utaiona, lakini ukiwa ni mtu wa kujirusha na mastarehe huwezi kuiona pesa.
Yaani changamoto ni zipi labda njiani? Kwa mfano labda unatoka labda Tanzania unaenda zako Rwanda, labda changamoto hasa ni nini, na unaweza ukanielezea labda trip yako ya kutoka pale Tanzania mpaka Rwanda inakuwaje?
Trip za kutoka Tanzania mpaka kwenda Rwanda ni nzuri, ila changamoto ipo, wewe mwenyewe ndio utaisababisha changamoto. Pindi utakapoamua kufanya starehe, kutafuta wanawake, kutafuta hiki, changamoto utaipata. Na changamoto nyingine ni mabarabarani tu, mambo ya askari, mambo ya boda, mambo ya nini. Hiyo ni changamoto, hizo hazikwepeki, zipo ikiwa una chombo cha moto.
Okay. Sasa mimi nataka twende kwenye starehe pale. Starehe inakuja vipi wakati uko kwenye chombo unaendesha unakwenda sehemu fulani? Yaani mara nyingi wengi wana, au wengi wao au wengi wa madereva wanakuwa wanaingia kwenye hizo changamoto vipi ikiwa kama wewe unaendesha chombo unaenda sehemu fulani? Je, hapo katikati wanawake wanaingia vipi?
Zile sehemu za kulala ndo zinazoleta changamoto kwa madereva. Kunakuwa na vishawishi vingi sana. Na hao dada zetu nao katika hizi parking za maroli wanakuwa ni wengi, wanakuja kushawishi. Wakati mwingine wanagongewa mpaka milango.
Sasa hapo naanza kumuelewa. Yaani sehemu ambazo zile stop point ambazo labda mnapumzika.
Ndio
Kwa hiyo pale sasa ndo kunakuwa kuna
changamoto hizo. Maanake unapopumzika pale utakwenda kula, kama ni unatumia vinywaji utatafuta vinywaji, na baada ya vinywaji ndio hapo utakapotafuta madada sasa.
Bwana, mimi kwa kweli mimi nawakubali wa Afrika wote, lakini mara nyingi napenda wanawake wa Kirwanda. Yani walivyokuwa na shape, walivyokuwa wameumbika. Je, kwa wewe sasa unaweza ukawazungumziaje labda kwenye njiani, nao ni wasumbufu au?
Hapana, huwa dada akusumbui kama hukuanza kumsumbua wewe. Siku zote mwanamke anangoja anaanzishwa, lakini hawezi kukusumbua kama wewe hujaanza kumtaka kimapenzi. Ushafahamu hiyo? Kwa hiyo hayo maswala ni wewe mwenyewe dereva ndio unawatengeneza, kwamba mimi leo hapa nataka ninywe, nikishamaliza kunywa hapa nataka mwanamke nikalale naye. Sasa hapo ndio utakapopata wewe mwenyewe matatizo atakapokujia sasa. Maanake hela utaimaliza, ukirudi nyumbani hakuna pesa, watoto wanaumia na njaa. Kwa hiyo ndio hivyo, watu wanasema kazi ya udereva ni watu wanakuwa kama sisi tunaonekana ni malaya, lakini hapana, ni tabia ya mtu mwenyewe anaitengeneza.
Sawa, baada ya kutoka kwenye malori umeingia kwenye mabasi. Je, changamoto hizo zimekukuta kwenye upande wa mabasi?
Hapana, kwenye mabasi hazija nikuta changamoto hizo, ila ukizitafuta utazipata.
Hata kwenye mabasi pia.
Hata kwenye mabasi, maana kwenye mabasi ndio kuna vishawishi vingi, maana unapakia abiria kwa kila aina. Kwa hiyo mwingine atakuvutia, mwingine ndio hivyo. Sasa wewe mwenyewe utakavyojiweka ndio utakavyokwenda. Lakini changamoto pia kwenye mabasi ipo kwa madada zetu.
Sawa, mimi nataka nijue umetembea nchi ngapi mpaka sasa? Yaani tangu umeanza kuendesha, umekuwa dereva wa malori na sasa hivi umeingia kwenye mabasi, umetembea nchi ngapi?
Mimi kwa kweli nimetembea si chini ya nchi 15 katika hii Afrika.
Sasa mimi nataka unifahamishe kiurefu zaidi. Unaizungumziaje labda nchi kama ukitoka nyumbani Zambia pale, ukiwa unaelekea labda Kongo au ukiwa unaelekea Afrika Kusini, unaizungumziaje Zambia na sheria zake na changamoto zake?
Nchi ya Zambia Ina sheria zake na lazima uzifuate, lakini changamoto kubwa ni katika mageti. Wana mageti mengi sana, hilo kila geti lazima utoe hela, na hela si chini ya kuanzia kwacha 300, 400 mpaka 500 saa nyingine. Kwa hiyo kila geti, kwa hiyo inakuwa kuna usumbufu mwingi sana wa corruption, inakuwa ni nyingi sana katika nchi ya Zambia.
Noma sana. Ukija umeshafika Mozambiki?
Dawa Mozambiki bado sijafika.
Mozambiki hujatembea. Naomba uniambie changamoto za nchi kama labda Burundi umeshafika?
Burundi nimeshafika.
Nayo ina changamoto gani kama dereva?
Burundi haina changamoto ya hivyo, ni nchi za Kiafrika. Unajua nchi za Kiafrika zote huwa mila yao inakuwa ni moja. Maaskari kawaida yao ndio wanaokusumbua na ni pesa tu wanazotaka njiani. Yaani tunaonekana si madereva tuna pesa nyingi sana kiasi ya kwamba tumlishe kila mtu na familia yake. Swala hilo linakuwa ni zito sana kwa madereva.
Okay, sawa sawa. Je, ukija labda nchi ya kama Zimbabwe unavyotembea napo, je, kuna changamoto gani?
Zimbabwe nayo changamoto yake kubwa ni mageti. Mageti nayo ni hivyo, na kila geti lazima ukipita lazima utoe hela nao pia vile vile. Huwezi kupita bure tu hivi. Hata kama huna kosa lolote. Yaani lazima chip ipatikane pale.
Bwana, Botswana?
Botswana kidogo wako straight. Sababu nimeshapita Botswana, lakini hawana habari ya hizi za corruption hawana.
Sasa Botswana pale wanasema ukifika lazima uvue viatu, upite kwenye maji. Ile ni nini? Ni mambo ya kimila au ni kitu gani?
No, ile ni mambo ya health. Ushafahamu, wao wanaona kama ukitoka huku umetoka na maradhi yako, kwa hiyo pale lazima utembee kwenye yale maji ili kuondoa vile virus ambazo umetoka nazo huko usiziingize nchini mwao.
Okay. Kwa hiyo kiubora wa huduma mpaka sasa hivi tumezungumzia Zimbabwe, tumezungumzia Zambia, tumezungumzia Burundi. Unasema Botswana pako vizuri zaidi.
Na Botswana pako vizuri zaidi, maanake corruption hakuna.
Katika safari zako, je, umeshawahi kusafirisha wasafiri ambao wanakuja kutafuta maisha ya Afrika Kusini?
Nimeshawasafirisha sana tu katika hii trip tangu nianze kuja Afrika Kusini, wako wengi sana, hasa wa Tanzania, wa Burundi, wa Uganda, wengi tunakuja nao kutafuta maisha.
Sasa mimi nataka nijue ni kitu gani labda ongeza kuwashauri. Umeona bwana, najua changamoto zipo na nini, lakini wengi wanakuwa labda wana changamoto gani, ili uweze kuambia kwamba labda bwana kitu fulani fulani wanakuwa labda hawajakamilika, au kitu gani labda wafanye, kama ukiwa wewe dereva na bado unafanya huduma hiyo.
Mimi ninachowashauri mtu anapotaka kutoka nchini kwake kwenda nchi nyingine, awe amekamilisha taratibu zote za safari, awe na pasipoti ambayo iko valid. Unaona, kama ni mtu wa visa awe na visa, ushafahamu. Na akifika katika nchi ya watu afuate sheria za watu vile za nchi zile zinazohitajika azifuate, ushafahamu. Katika nchi ya watu usifanye ujanja ujanja, inatakiwa uwe umekamilika, na ukija huku ufanye kazi ambayo ile imekuleta, sio kazi ya kubabaisha babaisha, sio kazi ya wizi, sio kazi ya kuuza mabangi, madawa. Wewe fuata ile kazi ambayo itakupatia kipato cha halali kwako.
Na hiyo inawezekana.
Hiyo inawezekana, ndio.
Afrika Kusini inawezekana.
Afrika Kusini inawezekana, sababu ni nchi ya Kiafrika. Kwa hiyo kama utafuata taratibu zao unaweza ukaishi vizuri tu mpaka ukapata maisha yako.
Bwana, mi kama Kazikazi, kama mmoja kati ya watu ambao wana influence watu wafanye mambo mazuri, wasafiri, umeona bwana, matravela BODA2BODA, kama unavyosikia alichokizungumza hapa, amegusia point ya muhimu sana. Inawezekana, inawezekana. Kuna kazi mbalimbali za kufanya, kuna kazi za kunyoa, kuna kazi za kuendesha Uber, kuendesha Bolt, kuna kazi za kuingiza bidhaa na kutoa. Yani kuna vitu vingi watu wanaleta mpaka dagaa hapa Afrika Kusini, umeona. Je, dagaa umeshasafirisha?
No, dagaa bado sijabeba katika basi yangu.
Okay, ni kitu gani labda cha chakula labda umesafirisha kutoa nyumbani kuleta hapa?
Yaani kwa sasa hivi kutoka nyumbani kuja hapa Afrika Kusini bado sijabeba bidhaa yoyote ya chakula kuleta hapa kwa ajili ya biashara. Sababu naona wafanya biashara bado hawajapata mwamko huo, ila tu kupitia hii kipindi mimi nawaambia waje kwa wingi, fursa zipo, na walete mizigo yao kwa wingi katika ofisi zetu za Classic, watasafirishiwa mizigo yao mpaka hapa, ili mradi wafuate taratibu zinazohitajika tu basi.
Sawa sawa. Sasa kiongozi, mimi najua unatembea na unakutana na abiria wengi, unafanya yani umekuwa kwenye industry ya usafirishaji kwa muda mrefu. Je, South Africa kutokana na hali ya hewa hii ya ubaridi baridi na nini, umeona, na wewe ni naona ni mtu wa kutoka nyumbani Tanga, au sio bwana?
Ndio.
Je, hujapata bado jiko lingine huko?
Hilo sitarajii kwa kweli, sababu naogopa hii hali halisi ilivyo sasa hivi, maradhi mengi bwana. Kwa hiyo tujikinge na haya maradhi. Tuna watoto wadogo tumewacha nyumbani, tuna wake tumewacha nyumbani. Kwa hiyo tusije tukarudi huku tukawapelekea zawadi ya maradhi.
Na maradhi hapa yapo.
Maradhi hapa yapo ndio. Katika ulimwengu huu hakuna sehemu ambayo haina maradhi.
Wapi pana kuogopesha sana?
Mimi sehemu zote zaniogopesha, sababu huwezi kujua kwa macho huyu ana maradhi au hana. Kwa hiyo mimi nimekuwa makini sana kuangalia swala kama hilo.
Na imani hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekufanya umeweza kusurvive kwenye game hili la usafirishaji kwa muda mrefu sana.
Na hilo ndo limeniweka kwa muda mrefu, sababu sina habari hizo mimi. Mimi huwa najali sana familia yangu na mimi mwenyewe najijali sana katika kiafya.
Kwa hiyo mzigo wote unaopata unaenda nyumbani.
Lazima nirudishe nyumbani sababu kule ndio makao makuu.
Mama, nashukuru sana kwamba najua mjomba wangu hapa au big brother najua atakuwa kwenye, bado tutakuwa naye sana kwa sababu anavyojilinda na mapenzi yapo makubwa sana. Nataka uniambie sasa, umeingia Afrika ya Kusini kwa mara ya kwanza, ni changamoto gani ulikutana nayo? Acha mambo ya udereva na nini, yani huko tu unapoenda labda kwenye labda kununua chakula, kufanya yani huduma zile za kawaida za kibinadamu. Je, ni changamoto gani ambayo umeshawahi kukutana nayo ambayo unasema da, hii kali?
Katika huduma kama hizo ambazo za kutafuta chakula nini, sana sana ni lugha gongana. Lugha gongana ndio inaleta tabu.
Unaambiwa kunjani.
Unaambiwa kunja ndio hujui utajibu nini. Ushafahamu. Unaona, utasema uongee Kiingereza, utamkuta naye mwenyewe anaongea kilugha cha kwao. Sasa ndio inakuwa ni shida hiyo.
Okay. Sasa kama tukio likitokea kama hilo unakuwa unafanya nini?
Sasa hapo inakuwa ni ishara ya ububu tu hapo. Unamwelekeza kitu kiububu tu.
Kwa hiyo ukisema sasa nataka ugali na nyama, unamwambiaje kibubububu?
Bwana, mara ya kwanza nilivyoingia hapa ugali na nyama ilinisumbua sana. Mpaka kuja kuambua puff, ilinichanganya sana. Mimi najua puff ni sabuni ile. Lakini kuja kuambua puff chicken ndo kajua ugali kuku. Hapo ndo kidogo nikaanza kuwa nao sambamba.
Okay. Kwa sasa ukawa unaenda mwendo huo wa pap chicken tu.
Puff chicken, puff chicken mpaka sasa nimezoea sasa. Nimepata habari nyingine ya kujua kwamba ukitaka chakula hiki useme hivi, ukitaka hiki useme hivi. Tunaenda nao hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Lakini changamoto kubwa Afrika Kusini unapokwenda, lugha ndio muhimu sana.
Lugha gongana.
Lugha gongana ndio inaleta tabu hii.
Na miji gani labda umeshatembelea ukiacha hapa tumekutana Johannesburg? Je, mji gani mwingine ambao umeshaenda wa Afrika Kusini mpaka sasa hivi?
Na kwa kweli bado nimefikia hapa hapa Johannesburg, bado sijakwenda sehemu nyingine.
Unaizungumziaje Johannesburg ulivyoingia siku ya kwanza, una drive, umeonaje barabara, sheria zake za barabarani na vile vitu vya msingi?
Kwa kweli nilivyoingia mara ya kwanza, kwanza nilistaajabu. Maanake unajua Afrika Kusini ni kama Ulaya, tofauti na nchi zote ambazo nimepitia. Kwa hiyo huku barabara zake ziko 5 5, 4 4. Kwa hiyo lazima ujue mimi nakwenda wapi, nikae wapi, ushafahamu. Hayo ndio yalonistaajabisha mara ya kwanza, sababu katika nchi za Kiafrika zote hakuna kama Afrika Kusini.
Bana, hilo analikiri. Huyu ni dereva ambaye ametembea nchi zaidi ya 10 na anakwambia alivyoingia Afrika ya Kusini kwa mara ya kwanza alikutana na changamoto barabara na mfumo uko tofauti kabisa. Mimi nataka uniambie sasa, okay, umekuta barabara 5 zimepangika pale. Je, ulikuwa unatumia njia gani sasa kwenye kuendesha? Ulikuwa una navigator, ulikuwa una kitu gani?
Tulivyoingia mara ya kwanza tumetumia sana GPRS. Ndio tulotumia sana kutuelekeza wapi tunapokwenda. Ushafahamu, na sababu tulikuwa hatuna navigator, nilikuwa na dereva msaidizi mwenzangu, ndio tulikuwa tunashauriana, bwana hapa ni hivi, tunafungua map ile tunaangalia mpaka tumefika sehemu ambayo husika.
Ah, noma sana. Umeshawahi kupata labda ajali kwenye harakati zako za safari?
Ajali kwa kweli sijapata. Ila ajali sijapata sababu mimi niko makini sana, labda nisababishiwe, lakini mimi mwenyewe kama mwenyewe sijawahi kupata ajali.
Bana, ni mmoja kati ya madereva ambao wanapatikana hapa kwenye basi la Classic Coach. Umeona bwana. Na imani kuna vitu vingi sana tunajifunza au tumejifunza kutokana na maswali ambayo nimemuuliza na kutokana na majibu ambayo anayajibu. Umeona bwana. Hii yote ni kwa ajili ya wasafiri. Umeona bwana, wote ambao wanakuja Afrika Kusini au wanatoka Afrika Kusini wanakwenda nyumbani, umeona, East Africa. Nataka uniambie tu sasa, mtu akitaka kuwa labda dereva mzuri, akitaka kuwa dereva mzuri, yuko nyumbani, yuko hapa Afrika Kusini, yuko popote pale, Unamshauri ni vigezo gani labda avifanye au aanzie wapi?
Kwanza, swala la kwanza kutaka kuwa dereva, kwanza unatakiwa usome sheria, ujue saini zote za barabarani, alafu uende kwenye chuo cha usafirishaji ambacho kinafundisha udereva, uweze kufundishwa pale, ufanyiwe interview mpaka ukiwa umeshakuwa sawa sawa ndio uweze kupatiwa lesson, ndio uje katika habari ya kuendesha. Wakati huo umeshajua sheria zote za barabarani. Hiyo ndio cha kwanza ninachowashauri mtu kama anataka kuwa dereva afuate nyendo hizo ambazo nimemtamkia hapo.
Okay. Na labda kujifunza kuendesha labda lori, kwa wewe kutokana na uzoefu wako, inaweza ikamchukua mtu miaka mingapi au wiki ngapi au miezi mingapi yeye mpaka aje kuwa yuko vizuri mpaka kukabidhiwa chombo?
Kujifunza udereva kwenye maroli inategemeana na kichwa cha mtu, maana wengine vichwa vyao ni maziwa lala. Kwa hiyo ina maana inaweza wengine wakachukua mwezi, miezi miwili, mitatu, minne mpaka ukija kukamilika, labda tuseme amemaliza mwaka kutembea na ile gari kwenye kufundishwa, ndio anaweza akakabidhiwa gari nyingine.
Na kwenye upande wa mabasi?
Upande wa mabasi ndio kazi kweli kweli, maanake unajua mabasi, kwanza kumfundisha mtu basi ni kazi. Ushafahamu, sababu hii ni gari ya abiria, huwezi kumfundisha mtu ikiwa gari na abiria. Kwa hiyo lazima apitie huko nyuma kwanza, apitie kwenye maroli, awe ameshakamilika udereva. Kwa hiyo akija kwenye basi inakuwa anapata msasa mdogo tu kuweza kuimiliki ile basi, sababu basi na abiria hamwezi kufundishana.
Okay. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya basi na lori, ukiacha jina kuna utofauti kwenye uendeshaji pale.
Uendeshaji wa roli ni tofauti na uendeshaji wa basi.
Naomba unipe kidogo breakthrough pale. Basi na utofauti gani? Yani kuna kitu gani ambacho kinatofautisha sana pale?
Kwanza unapoendesha basi unatakiwa uwe makini, breki zako zisiwe za ghafla, alafu usiwe na yumba yumba. Unafahamu? Kuna mambo mengi tu kiasi kwamba wewe si dereva, kwa hiyo hata nikikueleza inaweza ikakusumbua kidogo, lakini kuna mambo mengi ambayo ya kuweza kufuatilia kwa uendeshaji wa basi. Unaona, basi kwanza wewe mwenyewe unatakiwa uwe na kauli nzuri kwa abiria, unatakiwa uwe stable, yani ile gari uimiliki, gari isikumiliki. Sababu maroli unaweza ukachoka wewe ukapaki pale ukalala. Ushafahamu, sababu hajiamulia tu. Lakini basi huwezi ukaipaki ukasema nalala mimi hapa, mpaka ufike katika kituo husika.
Bwana noma sana. Mimi dereva she, lakini siendeshi basi.
Sasa ndio tofauti, gari ndogo hiyo na basi ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Sababu huku unabeba roho za watu, na wewe gari yako ndogo ni wewe utaamua tu hapa ngoja nipige U-turn, lakini basi huwezi kupiga U-turn. Lazima watu watakuinukia, atasema dereva vipi, mbona careless huyo bwana.
Watu watakuinukia.
Unaona hiyo? Kwa hiyo basi ina sheria zake, roli ina sheria zake, na gari ndogo ina sheria zake. Na ndio maana unakuta Tanzania sasa hivi huwezi kuendesha basi bila kuwa na certificate ya PCV ile.
Oh.
Ukishakuwa na ile na kuwa na license yake maalum kwamba wewe umeruhusiwa kuendesha basi. Ushafahamu? Roli unaendesha vile unavyotaka, japo kuna certificate zake, lakini utaendesha kwa vile wewe mwenyewe unavyotaka, sababu uko wewe man alone tu mule.
Ni moja kati ya swali ambalo nahisi limenifurahisha, umeona bwana, na nilikuwa mimi sikufikiria vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumesikia kutoka kwa mtu mwenye experience ya vitu hivyo. Nataka tu uniambie unaionaje kampuni ya Classic Coach ambayo unafanya nayo wewe sasa kazi sasa hivi? Unaionaje baada ya miaka mitatu?
Baada ya miaka mitatu mbele, na mategemeo makubwa sana kwamba miaka mitatu itaprove zaidi kuliko hapa tulipokuwa.
Miaka mitatu mbele.
Yaani itasonga tena mbele zaidi, sababu wakurugenzi wetu wanajitahidi sana kuendeleza hii kampuni. Ushafahamu hiyo? Kwa hiyo baada ya miaka mitatu mbele, panapo uhai, roho zikiwa hai, basi nafikiri itakuwa imevuka hatua sana.
Kwa sababu nimeongea na mmoja kati ya viongozi amesema kwamba malengo ni basi hili sio tu kutoka nje bali hata kutoa huduma hapa ndani ya South Africa, kufanya local trip, yani zile za kwenda labda Cape Town, yani hapa hapa ndani ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ndani ya miaka mitatu hiyo unaweza unaona picha kama hiyo?
Picha kama hiyo inawezekana, sababu si kwamba ni sehemu ya kwanza ndo wanaanza, walianza hata upande wa Kongo. Kongo walianza kipindi njia ni mbovu sana, abiria kule ilikuwa hata kuna mabasi wanapanda makamio, wenyewe wanaita makamio Kifaransa. Ushafahamu?
Makamio ndo nini hiyo?
Ni malori, walikuwa wanapanda malori ya mizigo na njia zilikuwa ni mbovu sana. Nakumbuka mimi nilipoanza kwenda sehemu moja inaitwa Dilolo, Abiria alikuwa ukifungua buti wanakimbilia kwenye buti, wanajua ndio sehemu za siti kukaa, sababu hawajazoea mabasi
Wanaingia kwenye mama.
kwenye mabuti huko. Unaona, sema mimi sehemu yangu ya kukaa ndio hii, anajua kama kwenye roli. Lakini walianza kule na wamepiga hatua katika safari za Kongo za ndani, na wakapanua tena mpaka upande wa Kinshasa, na kule nao wanapiga upande ndani ya Kinshasa. Kwa hiyo hata huku linawezekana hiyo kufanya service ya huduma ndani hapa ya hii nchi ya South Africa linawezekana.
Bwana, noma sana. Kwa hiyo unaniambia Kongo palikuwa pako remote kiasi hicho, yani palikuwa wako nyuma kiasi hicho?
Vibaya sana. Sasa hivi ndio kumeanza kuchangamka kidogo, hata wenyewe wale wa wenyeji wa kule nao pia wameanza kutoa mabasi. Kwa hiyo wanafanya competition sasa na Classic. Yeah.
Sasa mimi nataka nijue tu ndani ya DRC pale au ndani ya Kongo in general umekutana na changamoto gani? Yani vitu vile ambavyo yani huwezi kuvisahau.
Bwana, Kongo kuna changamoto nyingi sana. Tena sana. Manake wale ndugu zetu wa kule, sijui niseme ni elimu ama sijui niseme ni ujinga ama sijui ni nini. Inaweza akagongwa mtu hapo akaachwa kutwa nzima hapo, lakini basi hii inakuja nyuma wakati ule mtu shagongwa, ukakuta hii basi inapigwa mawe yote, inavunjwa vioo vyote. Sasa ule sijui ni ujinga ama namna gani. Unaona, wanaharibu mali za watu pasi na sababu yoyote. Kwa hiyo bado wako chini sana kielimu. Ushafahamu? Yaani changamoto ziko nyingi sana.
Nipe tu hata mbili tatu.
Moja wapo ndio hiyo nilokupa ya kwamba kupiga watu mawe, alafu wamekuwa sasa hivi hawataki wageni. Ushafahamu hiyo? Wanasema watu wageni wakienda fanya kazi kule wanachukua makuta yao. Sasa makuta ni pesa.
Yaani wanachukua hela. Okay.
Ushafahamu hiyo? Kwa hiyo changamoto ziko nyingi kwa kweli. Hizo mbili nafikiri zinakutosha hizo.
Kama ipo nyingine ya tatu unaweka tu kwa sababu
Ni nyingi ambazo tutaonekana kama vile tunawadhalilisha sasa. Lakini hizi mbili ambazo ziko mpaka serikali yao inajua, basi hizi zinatosha tu. Lakini changamoto kwa kweli Kongo ziko nyingi sana.
lugha vipi?
Lugha wanaongea Kiswahili, wanaongea Kifaransa, wanaongea Lingala. Hiyo haina shida sana.
Na wewe je, umebahatika kujua moja kati ya lugha zao?
Hii tunaokota okota hivyo hivyo, huwezi kuongea zote, ushafahamu. Tunaokota okota madhali watu wanaelewana, basi siku zinakwenda.
Usumbufu je wa madada kule?
Upo mwingi tu. Huyo kila sehemu. Ule upo mwingi sana. Ushafahamu katika nchi za Kiafrika, maana kama dada zetu ndio wanafanya kama kitega uchumi chao kile. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe na kudili nao. Kama unaweza kudili nao okay. Kama utaamua kujilinda basi utaacha tu kama vilivyo.
Sawa sawa. Mimi nataka tu kwa kumalizia uniambie kwa mtu ambaye anataka kuja Afrika Kusini kwa kutumia basi la Classic ambalo huenda unaendesha wewe au huenda anaendesha dereva mwingine, ni kitu gani inatakiwa awe nacho ili aweze kusafiri kutoka nyumbani Tanzania au nchi yoyote aliyokuwepo ya East Africa kuja Afrika Kusini?
Mimi nawashauri tu abiria ambao wanataka kuja South Africa wawe na pasipoti. Kama ni Mtanzania ambaye pasipoti yake iko hai, nafikiri Mtanzania hana visa, unaona hiyo. Aje agonge katika boda zote husika, ataingia Tanzania wapi South Africa vizuri tu. Na kama kuna abiria mwingine ni mtu ambaye anahitaji visa kuingia South Africa, basi akate visa yake na pasipoti yake hiyo iko valid, unaona, ataingia bila matatizo yoyote. Ushafahamu hiyo. Maanake tushakutana na changamoto za watu kuja pasipoti zao zime overstay hivi. Kwa hiyo inakuwa ni usumbufu kidogo katika maboda. Kwa hiyo mpaka muwasaidie hivi na hivi, lakini ninachowashauri mimi waje na vitu ambavyo vimekamilika. Akiamua kwenda kukata tiketi katika ofisi ya Classic, ahakikishe kwamba pasipoti yake iko sawa au dokumenti zake zote za safari ziko sawa.
Vipi kuhusu ile yellow card ile nayo inakuwa ina umuhimu sana?
Ile yellow card ina muhimu sana hasa kwa Afrika Kusini, wanaitaka sana. Ukifika pale lazima waangalie kama uligonga kweli ule muhuri ama ime expire ama vipi. Ile yellow card ina umuhimu sana. Na mimi nashauri abiria yoyote anaposafiri lazima awe na ile yellow card.
Kwa kumalizia, una kitu gani labda unaweza ukashauri kwenye serikali njiani huko mabodaboda, matunduma labda ambao ndo watu ambao wanaweza wakafanya mabadiliko kwa sababu ni serikali yetu. Je, unaweza ukashauri nini labda kiboreshwe au nini kimepungua pale kiongezwe, vitu kama hivyo?
Katika boda yetu ya Tunduma sijaona kama kuna kitu cha kuondoa ama cha nini, sababu vitu vyote naona viko sawa tu. Ila tu mimi nashauri katika hizi nchi ambazo tunazopita wapunguze haya mageti. Mageti yamekuwa ni mengi sana. Ushafahamu, na tunatumia pesa nyingi sana.
Na ukiangalia tumeshalipa boda huko, kama ni ma road toll tumeshalipa, ni mambo yao yote, ma insurance tumeshalipa, lakini hizi boda, hizi road block za njiani wazipunguze, sababu zimekuwa ni nyingi, na sio kwamba utapita bure, lazima utoe tube kidogo ndo upite. Hilo ndo ushauri wangu ninaotaka kwa hizi nchi nyingine.
Bana, kama mnavyosikia nilikuwa na mmoja kati ya madereva ambao wana experience sana na nchi za East Africa, Central na sasa hivi wako Southern Africa. Kwa hiyo hayo ndo amezungumza. Kama una comment yoyote, una kitu chochote unataka kuweka, ulikuwa una swali unataka kuuliza, una ushauri, usiache kucomment hapo chini, usiache kulike na usiache kusubscribe. Hichi ni kipindi cha Travellers BODA2BODA, na leo nimepata moja kati ya wageni, au sio bwana, ambao wageni hawa ni yeye anadili na kusafiri kwenye boda zenyewe kwa muda wa miaka zaidi ya 15, au sio bwana. Na ikuendesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, wengine wananiita Adam the First Man, wengine wananiita Kazi Kazi. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Frank Lampard, au sio bwana, yeye ndo ana control kila kitu. Umeona bwana, yeye ndo mzee wa sound hapo, au sio bwana, ndugu yangu kabisa, na pia yeye ndo anatupiga picha. Kwa hiyo nashukuru sana, tuendelee kufuatilia vipindi hivi, na leo nimekutana na ndugu yangu dereva ndani ya ofisi za Classic Coach. Asanteni.
Adios.
Shukrani sana bwana.